Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, tupo live moja kwa moja hapa kutoka jijini Oslo, Norway. Mimi mwenyewe ni mnyamwezi wako Matias Yese kutoka hapa hapa jijini Oslo. Kwa hiyo leo kabisa nitawaletea mambo vibwagizo tofauti tofauti kutoka kwa msanii maridadi kabisa kutoka Brussels, na si mwingine ni The Black Bra.
Hey, yo, hey, yo, yo, Oslo, are you there? Oslo, are you there? DJ, let's go, bro. Niko nyuma na kufuata mpaka chini, nuka dondo la sali nipe mimi, na vitamu kama vile Shakira, nipate bonda kunika na kukira, kama Rihanna, kama Beyonce, nakupenda sana, you are my choice.
Yo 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 yo.
Oi, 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 oi. Brrrr.
Mkali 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 mkali. Vipi mwanangu?
Ah, fresh mwanangu, inakuwaje?
Safi sana. Issue imekuwaje lakini?
Ah, kila kitu kiko konke kabisa.
Kuona leo siku ya leo mambo yalikuwa mazuri.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda sawa.
Asante sana. Leo issue ya Oslo ilikuwaje kwani? Ulikuwa umekuja kufanya nini hapa?
Ah, actually kilichotuleta hapa sisi ni festival ambayo ilikuwa imeandaliwa hapa Oslo na wazungu, ya ndio kilichotuleta zaidi sana.
Festival hiyo.
Ndio.
Ilikuwa maeneo gani hapa hapa Oslo?
Ah, ilikuwa ni Oslo mjini hapa Norway, na kila kitu kimeenda konki kabisa.
Sawa sawa. Vipi issue naona kama ilifanyika mchana na wasanii wengi waga na dumbuiza dumbuiza, mambo ya usiku usiku. Vipi utofauti ulikuwaje kwa issue ya mchana na usiku, ama ni kawaida kwako tu kudumbuiza mchana pia?
Kwanza kusema kweli, hii ni show yangu ya kwanza nimefanya mchana, kwa sababu show za mchana sijawahi kukutana nazo kabisa. Show nyingi nazozifanya ni za usiku. Kusema kweli sijakutana na changamoto zozote zile kubwa, kwa sababu naona ni yale yale, stage ni ile ile moja, tofauti wake ni usiku tu na mchana, hiyo tu, lakini vibe ni ile ile, kwa sababu mimi vibe ndo mambo yangu ya Mr. Msha Popo, mimi naamsha muda wote yani. Baba.
Ngoma lilidumbuizwa nje mzee. Vipi hali ya hewa ilikuwaje? Mlipata watu wengi kweli ama ndo walikimbia kimbia kaka?
Kusema kweli hali ya hewa ilikuwa ni mbaya kwa sababu mvua imenyesha afu ikakata, watu wakawa wamekimbia afu tena wakarudi. Kuna baadhi ya moja wameondoka na wengine wakarudi, lakini haikunikatisha tamaa kwa sababu mimi nilikuwa niko vitani pale. Mapambano ni yale yale, watu waliokuja tulienjoy nao na tuliruka nao popo hivyo hivyo.
Ah, mzee mambo si mabaya mzee. Swala la mpunga vipi, umeingiza kipato?
Mambo ya mpunga kusema kweli siwezi kuzungumzia kwa sababu management ndio anasimamia swala nzima la mpunga. Mimi tu ni kufanya kazi yangu tu, nikwambia bwana, kuna moja mbili tatu, kwa hiyo jiandae tukafanye kazi basi.
Lakini mfuko umevimba kaka.
Kama kawaida, kama dawa, tufanye kazi ya bure baba.
Hongera zako bro.
Ya, shukran, shukran.
Ni watazamaji wa Star Extension tena walikuwa maridadi sana kuona na kutazama. Isitoshe kwamba una publish issue ya turn ya Europe. Hilo swala likoje kwani kwa mashabiki wetu ambao wanawatizama sasa hivi kuhusu swala lako la kuzunguka Europe na vibwagizo bwagizo vipya?
Ya, kusema kweli ni kwamba tuko katika tour ya Europe tour, na tarehe 5 tumeanza Germany, Berlin, na hivi show ya pili ndio hii hapa tumekuja Oslo, na show ya tatu tutakuwepo Sweden, Stockholm tarehe 18, alafu ya kufuatia itakuwa Denmark pia tarehe itakuwa mwezi wa no, ya kufuatia itakuwa Brussels tarehe 25, alafu tukitoka hapo tunaingia tarehe 2 tutakuwepo Denmark, alafu tarehe kumi na tarehe 8 9 pia tutakuwa Denmark, Copenhagen, alafu tarehe 30 za mwezi wa 7 tutakuwa tuko Denmark pia, na tarehe 13 za mwezi wa 8 tutakuwa tuko Denmark pia.
Ah, kaka naona misuli ya management ipo vizuri mzee. Mpunga mno, eh? Una share ama vipi?
Kila kitu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Mpaka hapo tulipofikia milango inaanza kufunguka na tunapata kidogo kidogo, tuweze kusema kwamba tupate chochote, lakini kuna something ambayo inaingia, na ndio maana tunazidi kupush na kupush na kupush.
Basi watazamaji wa Star Extension, ni vema tu kwamba ukimsikiliza msanii mwenyewe akiongea make. Sasa si vibaya pia ye mwenyewe atoe ya moyoni ili tupate kumsikiliza vipi neno mawili matatu kwa mashabiki wetu mtu.
Mimi nazidi kushukuru kwa support yao wanaozidi kuionyesha kwangu.
Wasiache kunisapoti kwa sababu bila wao mimi sio The Black. Kwa hiyo wazidi kunipa nguvu, wazidi kunishauri pale ambapo nimekosea, wananiweka sawa ili nizidi kuboresha kazi zangu. Yeah, nashukuru pia vile vile TV zote zinazosupport Star Extension Media Pro ni kati ya TV ambazo zinanisupport vibaya mno, vibaya mno. Yaani Europe wanarusha sana vitu vyangu yani. Masaa 24 wako na mimi, kila nikienda sehemu yoyote wananifuata, wanakuwa wako na mimi. Kwa hiyo sio watu wa kuacha hao. Na TV zingine za nyumbani Tanzania, Dizim FM, Clouds na wengine wapo tu wengi tu wanaosupport kazi zangu. Kwa hiyo wasiache kusupport kwa sababu naamini tukiwa kitu kimoja wa Afrika hapa Ulaya tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Shukrani.
Big up sana, big up sana, asante sana na kazi njema mtu wangu.
Shukrani sana. Kwako pia.
Asante, asante.
Umenipata eh? Huko kisibedi nimedata. Umenikamata eh? Kama mama Kaila na sheka. Oslo, thank you very much. Thank you very much. It's your boy The Black Brrrr. The best of Afrobeat from Holland. Shukran. Brrrr.